Karibu sana ndugu mdau wa Libe TZ Learning Desk, subscribe. Ni moja kwa moja, ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Leo hii tunaangazia sheria za kanisa, sheria za ndoa. Tunaambiwa na tunafundisha na kuamini kwamba shika sheria takatifu za ndoa. Sheria takatifu za ndoa ni zipi katika kanisa Katoliki? Sheria takatifu za ndoa. Sheria takatifu za ndoa zinaelekeza namna ambavyo Wakristo wa Katoliki wanavyopaswa kufata miongozo mbalimbali na kanuni juu ya maisha ya ndoa. Kwa hiyo sheria ziko nyingi sana, ziko rukuki, na kwa kweli kimsingi kati ya sheria za kanisa Katoliki sheria zilizo nyingi kushinda nyingine ni sheria zinazohusiana na mambo ya ndoa ama sakramenti takatifu ya ndoa. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Subscribe, ubonyeze, tuko moja kwa moja katika peji zetu za Facebook na YouTube. Kwa hiyo ukiona kitufe hicho kimeandikwa subscribe, kitufe chekundu katika YouTube channel yetu ya Libe TZ Learning Desk 2, tunaomba ubonyeze hicho kitufe ili uwe mtu wa kwanza kupata mafundisho yetu maridhawa. Kanisa Katoliki linafundisha, linaishi na linasimamia miongozo ya tangu na tangu, na ndio maana sisi Wakristo wa Katoliki tunaamini katika vyanzo vitatu vya imani. Chanzo cha imani au ufunuo wa imani yetu kwanza kabisa ni maandiko matakatifu, Biblia Takatifu ambayo ndio hii hapa, Biblia Takatifu. Chanzo cha kwanza kabisa cha ufunuo. Chanzo cha pili cha ufunuo katika mafundisho ya Mama Kanisa ni mapokeo, mapokeo ya kanisa. Mapokeo ya kanisa ni kusema ni yale mafundisho au ile miongozo ambayo kanisa limekuwa likihifadhi tangu na tangu na miaka na miaka ili kanisa liweze kuendelea na nidhamu ile ile ya karne hadi karne. Kanisa Katoliki halidanganyi wala halidanganyiki. Na sasa sheria zinazohusu ndoa, utangulizi katika kitabu kilichoandikwa na Mhashamu Baba Askofu sasa Henry Mchamungu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Baba Askofu Msaidizi. Wakati huo akiwa bado padre aliandika kitabu hicho, na ni mwalimu wangu pale katika masomo ya sheria za kanisa pale seminari kuu ya Segerea. Sheria zinazohusu ndoa ni sehemu ya sheria zinazohusu sakramenti katika kanisa na zimepewa sehemu muhimu katika mkusanyo wa sheria kanuni. Kanisa ni jumuiya ya wokovu na sakramenti saba ni njia kuu ya utakatifuzaji wa waamini na pia maisha na ukuaji wa kanisa lenyewe. Ndoa kama sakramenti nyingine inakusudiwa kuleta wokovu kwa wanandoa. Ndoa ni njia ambayo kazi ya ukombozi katika maisha ya watu. Katika kifungo cha sakramenti hii, wanandoa hupeana neema katika maisha yao ya kila siku. Kama wanandoa mwishowe watahukumiwa juu ya uaminifu wao kwa agano hili la kisakramenti. Ndoa ikiwa mojawapo ya sakramenti ni mwitiko kwa mwito wa Mungu. Kama Mtaguso wa Pili wa Vatikano unavyotufundisha, wote tumeitwa kuwa watakatifu. Rejea Mtaguso wa Vatikano, Lumen Gentium namba 39 hadi ya 42. Kwa hiyo ndoa ikiwa mojawapo ya sakramenti ni mwitiko wa mwito wa Mungu kama mtaguso huo wa pili ulivyosema, lakini mwito huu Ni wa jumla. Mwito huu kama kuwa tunapaswa kuwa watakatifu, lakini mwito huu wa jumla na kila mwito maalum ikiwemo ndoa ni mwito wa kuungana na Mungu. Mwito wa kuungana na Mungu. Kinachofanya ndoa kuwa kifungo halali ni nini? Kinachofanya ndoa kuwa kifungo halali, ndoa huwa halali baada ya kuzingatia mambo makuu matatu. Kwanza kabisa niboreshe hapa kidogo. Niboreshe kidogo. Sheria za kanisa. Fuatana nami ni kipindi cha sheria za kanisa, sheria za kanisa, sheria za ndoa. Sheria za kanisa. Basi moja kwa moja tunaambiwa shika sheria takatifu za ndoa. Shika sheria takatifu za ndoa. Kwa hiyo kinachofanya ndoa kuwa kifungo halali, kinachofanya ndoa kuwa kifungo halali ni ukubaliano. Tunaita consent. Ukubaliano kati ya wanaofunga ndoa. Huo ukubaliano ndio unaofanya ndoa iwe halali. Ukubaliano wa ndoa wa wanandoa wenyewe. Tunasema free consent, free consent, free consent. Hiyo ndio inayofanya ndoa iitwe kuwa ndoa na si kitu kingine. Kwa hiyo ukubali wa wahusika wanandoa wenyewe ndio unaofanya hiyo inayoitwa ndoa iwe ndoa, na nje hapo basi ni kutakuwa na shida zaidi. Tunagusia kuhusu ndoa kwa sababu ni moja ya familia, ni moja ya taasisi, ama ndoa ni taasisi ambayo iko so delicate au ambayo ni inahitajika kutazamwa kwa jicho la tatu kwa umakini. Kinachofanya ndoa kuwa kifungo halali kwamba ndoa huwa halali baada ya kuzingatia mambo makuu matatu. Ndoa kuwa halali. Jambo la kwanza ni utoaji wa ukubali wa ndoa. Kitu cha kwanza, utoaji huru wa ukubali wa ndoa, kwamba wale wahusika ni lazima wakubali, waoneshe ukubaliano wao kwamba kweli wako tayari kufunga ndoa. Kwa hiyo wahusika wawe tayari kuonesha kwamba kweli wanafunga ndoa, wako tayari kufunga ndoa hao wahusika. Hicho ndio kitu cha kwanza kabisa cha kufuatilia au cha kujua kwamba wale wahusika wenyewe wako tayari, wahusika wenyewe wako tayari. Wahusika ndio wanaotoa ile wanaita free consent, free consent ama kisheria free consent, ukubali ulio huru kwamba fulani anataka na yuko tayari kuoana na fulani. Huo ndio ukubaliano ambao unapaswa kufanyika. Yaani mimi fulani niko tayari kufunga ndoa. Na ndio maana hata misale ya waamini unaposoma unaona kabisa moja kwa moja kwamba katika maadhimisho ya sakramenti ya ndoa kimsingi padre naye ni shahidi, kwa sababu wanaoadhimisha Ndoa takatifu ni wahusika wenyewe, hao ndio waadhimishaji wakubwa. Kwa hiyo tunaona kabisa, anasema ndugu zangu wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele za watu waliopo hapa kanisani. Kristo anayabariki sana mapendo haya, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hawa waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Fulani fulani na fulani, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi? Kanisa mara zote na siku zote linapenda lijiridhishe kwamba huyu anayekuja kufunga ndoa anakuja kufunga ndoa kwa moyo radhi, moyo wa utayari, pasipo kulazimishwa na mtu yeyote. Ndio maana mara zote kanisa liko makini na maswali. Ukiangalia haya yanabezi ama yamejikita katika mawanda mapana, kwamba unaulizwa mara nyingi ili uoneshe hali ya kwamba uko tayari na umeridhia kuwa hivyo. Anasema kitabu hiki na mwongozo huu, Misale ya Waamini toleo jipya, sema kwa hiyo mnapoulizwa fulani na fulani, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi, unapaswa kuonesha kwamba uko radhi. Kama uko radhi unakataa, siko radhi, na watu watakushangaa umefika kanisani. Lakini basi hayo yapo. Kuna kituko fulani wakati mwingine bibi harusi alishawahi kukimbia kabla hawajaulizwa maswali haya, au wakati wanaulizwa maswali haya waliona bibi harusi anatoka mbio, anakimbia sakramenti hii mbele ya padri na mbele ya waamini, mbele ya mchumba wake siku ya ndoa. Fikiria. Swali jingine katika maadhimisho ya ndoa ambayo Wakristo wanapaswa kuwaza na kuwazua ni haya kwamba, je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu yote? Kupendana, kuheshimiana. Kwa kweli majibu ni ndio. Kila mwana harusi anajibu ndio, na itoke moyoni. Swali jingine, je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Kila mwanaharusi anajibu ndio. Basi padre anamalizia, basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonesha kubaliano kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Maana yake kama hauko tayari, basi utakataa, umpi mwenzako mkono. Kwa hiyo mnaposhikana mikono ni ishara kwamba umekubali. Hauko tayari, basi haumpi mkono. Kwa hiyo sheria na maelekezo ya kiliturujia juu ya ndoa yanaeleza kinaga ubaga wazi wazi. Anasema basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Halafu wanaharusi wanashikana mikono ya kuume, bwana harusi anasema, mimi fulani na kupokea wewe fulani uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na tabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu. Bibi harusi hivyo hivyo anatumia maneno hayo hayo, mimi fulani na kupokea wewe fulani uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu. Basi iwapo lakini kwa sababu za kichungaji na ikionekana kuwa ni vizuri zaidi, padre anaweza kuwataka wanaharusi waoneshe kukubaliana kwao kwa kuwahoji kama ifuatavyo, kwamba fulani unampokea fulani awe mke wako?
Tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Majibu ambayo tunatarajia kwa wale wote ambao wamefika kanisani na kwa ajili ya kufunga ndoa. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Natambua uwepo wako na kuomba ubonyeze usubscribe, utasubscribe baadaye kwenye channel yetu ya YouTube, nimeweka link hapo moja kwa moja. Ni vipindi maridhawa vinaletwa na Padre Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Ni sheria za kanisa, tunaangalia liturujia ya moja kwa moja mubashara ambayo wanandoa wanapokwenda kufunga ndoa ni vitu gani wanapaswa wavishikilie au ni vitu gani wanapaswa waviishi katika kutoa ahadi mbele ya mtumishi wa Mungu. Hivyo basi tunasema fulani, unampokea fulani awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Bibi harusi atajibu ndio. Ukubaliano wenu huo mlioonesha mbele ya kanisa. Kisha padre anasema hivi, ukubaliano wenu huo mlioonesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyoyaunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Na padre atabariki pete. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu katika ndoa. Katika historia na mapokeo ya Kirumi na Kiyahudi, pete kwanza tuseme pete imeanza kutumika katika karne ya 7, na hapo mwanzoni bibi harusi na bwana harusi walikuwa wanapeana zawadi kama maua. Sasa maua tunajua maua yanakauka, maua yanapotea, maua yanaisha, yanapotea kiurahisi ama yanachakaa. Kwa hiyo baadaye utaratibu wa jamii ukawa ni huo kwamba watu wavikane pete, rings, wavikane pete. Hizo pete ziwe ishara ya kuonesha kwamba wao wameamua kuungana na kuwa kitu kimoja. Wameungana na kuwa kitu kimoja. Na kwa kuungana kuwa kitu kimoja, hapo sasa wanavalishana pete, na pete inavalishwa mkono huu au kidole hiki, kidole hiki. Na kihistoria kwa mapokeo, wataalamu wanasema kwamba hapa ndipo kuna mshipa wenye mawasiliano ya moja kwa moja mpaka kwenye moyo. Sisi majirani na watu wa Kongo, bana Bakongo, wanasema mshipa huu unatoka kidoleni mpaka kumoyo, mpaka kumoyo. Bana Bakongo wanasema mshipa huu unatoka kidoleni mpaka kumoyo. Yani upendo lamul, upendo unatoka hapa mpaka moyoni. Ndivyo wanavyosema, wanavyoamini hivyo. Kwa hiyo kidole cha pete kinakuwa ni hiki hapa, kikionesha kwamba huyo aliyekuvisha pete umbebe mpaka moyoni au kumoyo. Wakristo wa Kongo wanasema hivyo. Hivyo basi, padre akishabariki pete hizo, bwana harusi anachukua pete ya bibi harusi, anamvika katika kidole cha pete akisema inapowezekana, mwenzangu pokea pete hii, mwenzangu pokea pete hii, iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi pia huku anasema, mwenzangu pokea pete hii, iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na baadaye katika adhimisho la ndoa takatifu, kinachofuata ni maombi. Katika maombi haya kwa kweli Wakristo hawapaswi kuchukulia poa tu au kuchukulia kikawaida. Maombi ya adhimisho katika adhimisho la ndoa takatifu yanabeba ujumbe. Ni kipindi maridhawa.
Ni kipindi kinachohusiana na maisha, familia, ndoa, malezi. Leo hii tunatazama kurunzi moja kwa moja katika sheria za kanisa juu ya ndoa takatifu. Ni mimi Libe TZ Learning Desk. Subscribe katika chaneli yetu, linki yetu tumeiweka hapo. Kwa hiyo katika sala za waamini za kuwaombea wale wanaofunga ndoa, wale wanaofunga ndoa wanahitaji sala. Kwa hiyo wanasema, ndugu zangu, tuwaombee hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu, mbele ya macho yetu. Ndio maana padre katika adhimisho ya ndoa ya sakramenti ya ndoa takatifu, padre ni shahidi kama mashahidi wengine. Na hivi waadhimishaji wakuu wa sakramenti ya ndoa takatifu ni wale wahusika, bibi na bwana au bwana na bibi. Hao ndio makuhani wa adhimisho lenyewe. Padre anafika pale katika ushahidi, yeye ni shahidi wa kanisa, na waamini wote wanasimama pale kwa nafasi ya ushahidi kama mashahidi wa kanisa, tuseme na chochote kile kikitokea basi waweze kukisemea. Ndio maana ndoa takatifu kwa kweli kimsingi, kwa kawaida, kwa sheria za kawaida na taratibu za kawaida, ndoa takatifu zinatangazwa, inatangazwa hadharani. Kwa kweli kimsingi ilipaswa ibandikwe hata kwenye vibanda, maduka, njia panda, kwamba kuna ndoa hii. Na hapo utaweza kupata uhalisia wenyewe kwamba matangazo haya yamewafikia watu mbalimbali. Ndio maana katika matangazo ya ndoa kisheria siku 30, wakati mwingine au mara zote kwa mapokeo ni Dominika tatu. Dominika tatu inatangazwa ndoa yako na ndoa au ndoa yenu tarajiwa, na ikitokea kwamba hakuna kizuizi wala kipingamizi, basi hao watu waliotarajia kufunga ndoa wanafunga ndoa yao. Kwa hiyo ndio maana wanasema kwamba anayejua kipingamizi cha ndoa hii alete mapema. Na sasa mtafurahia mafundisho haya. Kwenye chaneli yetu ya YouTube tuna video nyingi, utatembelea saikolojia ya maisha na lugha mbalimbali, utapata mafundisho kadha wa kadha. Kwa hiyo basi tunaambiwa kwamba wanasema ndugu zangu, tuwaombee hao waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. E Baba uliye asili ya kila ubaba, wape hawa bwana na bibi harusi neema yako. Ombi la kwanza, wawe umoja katika roho na mambo yote. Wawe umoja katika roho na mambo yote. Maana yake washikamane wanandoa hao wapya, wauishi undoa, wapeane haki zote za ndoa, wafurahie matunda ya ndoa, na hapo waweze kufurahi kwa kushikamana siku hadi siku katika maisha yao. Subscribe, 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 subscribe katika chaneli yetu ya Libe TZ Learning Desk 2. Utaweza kukuta vitu vingi vya kukuelimisha, vya kuburudisha na zaidi ya yote vya kukufanya uwe mtu bora, kama mwanafalsafa mmoja anaitwa Confucius aliyeishi karne ya pili kabla ya Kristo kuzaliwa, anasema tunapaswa kujitahidi kuwa akina Junzi katika maisha yetu. Aha, kumbe maagizo sasa ya wale wanaoenda kufunga ndoa ni haya, kwamba wawe wamoja na roho na mambo yote, na chochote walicho nacho katika familia waweze kukitumia kwa ushirika, kisiwe kwamba hiki ni cha huyu, hiki ni cha mwingine. Wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, asiwepo yoyote wa kunyanyaswa wala kunyanyasika, bali wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake. Kwa hiyo Kristo aliye mfano na kielelezo cha upendo wa kimungu aweze kuwa mfano wa wale wote wanaotarajia kufunga ndoa. Ndio ujumbe maridhawa tunaopata katika ombi hili.
Wavumiliane na kuzoeana kwa saburi. Saburi inatokana na neno la Kiarabu subra, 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 na subra yavuta heri, subra yavuta khairi. Wavumiliane na kuzoeana kwa saburi. Kwa hiyo kuna kuvumiliana katika mapungufu yao, tena na mapendo ya pambe nyumba yao. Wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. Kwa hiyo wanandoa wana wajibu wa kuombeana kwa Mungu. Wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo. Kwa Kristo wawe sababu ya kuwafundisha kwamba chochote tutakachokifanya kianze na Mungu na kimalize kwa Mungu. Kianze na Mungu, kimalizike na Mungu, kama Mtakatifu Terezia wa Kalkuta anavyosema, ama Terezia pia wa Mtoto Yesu, kwamba upendo uanze na upendo umalizie. Wawalee watoto wao vyema na kuwapokea kwa Kristo. Wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. Mila zilizo njema zihifadhiwe, mila zilizo njema ziweze kupamba familia na ukoo wao. Zaidi ya yote, nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. Nyumba yao iweze kuwa kanisa ndogo. Wampokee Kristo, wamtangaze Kristo, wamuishi Kristo. Nyumba zao zipambwe na visakramenti kama misalaba. Kwa familia hizo ziwe na Biblia takatifu na vingine vyote vinavyochochea Ukristo. Na sala ya mwisho ambayo Baba Padre anamalizia anasema, E Mungu uwasaidie hawa watu wa ndoa, watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana wao ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na hapo kwa kweli kimsingi liturujia na maadhimisho ya ndoa takatifu yanakuwa yameishia hapo katika liturujia ya ndoa, na inaingia liturujia ya Ekaristi Takatifu, kutayarisha vipaji na kadha wa kadha. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, ndoa takatifu ina malengo mbalimbali. Lengo la kwanza likiwa ni kuishi pamoja, kukubaliana, kupokeana na kuweka nia thabiti au madhubuti ya kuishi maisha ya pamoja, kuishi maisha ya pamoja. Kwa hiyo maisha ya pamoja, maisha ambayo ni ya udumifu, maisha ambayo ni ya udumifu, kwa sababu tunaona kabisa kwamba maandiko matakatifu yanaeleza kwamba tangu mwanzo ndoa ipo kwa ajili ya udumifu. Kwa hiyo ndoa sio mkataba wa muda. Ndoa ni sakramenti ambayo ina kudai mtu wewe mwenye ndoa ubaki imara katika ndoa yako. Kwa hiyo kinachofanya ndoa kuwa kifungo halali ni ndoa, ni utoaji uhuru wa ukubali wa ndoa. Kwa hiyo hawa wahusika wafunga ndoa wawe huru, wawe huru, asilazimishwe mtu kuolewa sehemu fulani kwa sababu ya vionjo fulani. Lakini pia kutokuwepo kwa kizuizi chochote. Wanaofunga ndoa hao wanapaswa wafunge ndoa bila kizuizi chochote. Lakini pia ufuataji utaratibu wa kanuni kama ulivyoagizwa na sheria. Anapofunga ndoa awepo mhudumu halali wa kanisa Katoliki halali aliyeidhinishwa Na katika parokia ni wazi paroko ajue, paroko wa kwanza katika parokia yake, baba paroko, wakili paroko msaidizi, au ndoa isifungwe tu kimya kimya. Na zaidi ya yote watu watangaziwe pia, na ndoa hiyo ifanyike hadharani. Ni wazi inaweza kufanyika sakristia wakati mwingine, maadamu wale mashahidi wapo wanakidhi vigezo. Mashahidi siku hizi wanatumia neno ambalo kanisa Katoliki halipo, kwamba baba wa ndoa. Hakuna baba wa ndoa wala mama wa ndoa, tunawaita shahidi. Wale ni mashahidi, wale ni mashahidi wa ndoa. Kwa hiyo baba wa ndoa wanaweza wakawa wengine, lakini kisheria wale ni mashahidi wa ndoa. Hakuna baba wa ndoa au mama wa ndoa, hakuna. Wale ni mashahidi wa ndoa au wasimamizi wa ndoa kwa lugha iliyozoeleka. Tumekopa tu katika kutoka kwenye makanisa mengine mengine hayo, kwamba baba wa ndoa, mama wa ndoa, hao ni mashahidi. Ni wazi watafanya kazi mbalimbali, wanaweza kufanya kazi kama walezi wenu au majemedali watangulizi wenu wa kuwaonesha mfano mzuri wa kuiga katika ndoa zao. Ndio maana wakati fulani migogoro inapotokea, wakati mwingine si lazima uwatafute kwanza mashahidi wa ndoa, kwa sababu hiyo sio kazi yao. Kazi ya mashahidi wa ndoa kwanza ni kusimamia na kuhakikisha na kuthibitisha kwamba mlifunga ndoa wakati fulani. Hiyo ndio kazi yao ya msingi. Na ndio maana kama wewe ni msimamizi wa ndoa ama shahidi wa ndoa, usianze kuwachokonoa waliofunga ndoa uliowasimamia, unaanza kuwauliza, hivi siku hizi mnaishije bwana? Mume wako vipi? Mke wako vipi? Sio kazi yako. Kazi yako ni kusimamia kwanza ndoa na kutoa ushahidi, na lolote lile linapotokea wewe uliyesimamia, na tena kimaandishi. Kimsingi kila anayefika katika maadhimisho ya misa takatifu, huyo ni shahidi wa ndoa takatifu. Yeyote yule anayefika katika yale mazingira ya ndoa takatifu, huyo ni shahidi. Na sasa wale wote ni mashahidi. Wale wote kwa kweli kimsingi ni mashahidi, wameshuhudia. Lakini tunahitaji, hatuwezi tukaandika majina yote ya waliofika pale kanisani. Tutahitaji majina mawili ya ushahidi. Hayo yataandikwa kwenye document, kwenye nyaraka za kanisa. Kwa hiyo ili hata chochote kinapotokea uwe mtu wa kwanza kusema hawa watu kilipotokea hiki au tulipofunga watu walipofunga ndoa fulani bin fulani alikuwepo. Kwa hiyo anaweza kazungumza. Na padri pia aliyeshuhudia ile kanisa, ile ndoa, padri pia aliyeshuhudia ndoa ile, kwa kweli habebi majukumu ya ninyi mkigombana mwanze kumsumbua padre na kuanza kumtafuta padre. Sasa ile ndoa ulitufungisha wewe, sasa unasemaje? Sasa kwani padre ndiye aliyekulazimisha umuoe huyo mtu? Kwa hiyo tuache kuwasumbua mapadre, tuache kuwasumbua mapadre. Padre sasa inakuwaje ile ndoa yako? Kwani padre ndiye amefunga ndoa? Padre amekuja kushuhudia na yeye ni shahidi. Wewe ndiye mwadhimishaji wa ndoa hiyo takatifu. Kumbe tusiwasumbue mapadri, tusiwasumbue mapadri katika hili, tusiwasumbue mapadri. Kwa hiyo padre anaweza, padre aliyesimamia au tuseme aliyeshuhudia katika maadhimisho ya ndoa takatifu ulioifunga wewe au uliadhimisha wewe ndio mfungaji, mfunga ndoa, wewe ndiye, ninyi ndio waadhimishaji wa tukio lenyewe. Padre anakuja kuwapa baraka na kusimamia. Haya ndio mafundisho ya Kanisa Katoliki kuhusu ndoa. Hivyo basi, kinachofanya ndoa kuwa kifungo halali ni pamoja na kutokuwepo kwa vizuizi. Ndio maana wanasema anayejua vizuizi atoe taarifa mapema. Kizuizi chochote atoe taarifa mapema. Kizuizi kinasaidia kwa sababu huyo aliyeleta kizuizi ni lazima kilete katika maandishi na katika ushahidi. Asilete umbea wala figisu figisu katika ndoa ya watu. Kwa hiyo alete uthibitisho wa jambo lile, malalamiko, malalamishi aweze kuleta. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Na kizuizi hakipaswi kuletwa baada ya masaa 24 kabla ndoa. Sasa huyu alikuwa wapi? Unamwona mtu yuko hapo, wameshapanga foleni, ni wazi kinaweza kawa kimechelewa, lakini vizuizi tunavitarajia viletwe katika yale matangazo. Wakati fulani kuna kwingine kanisa linatangaza majuma matatu siku 21, wakati fulani wengine majuma 4, lakini wengine unaweza kutangaza hata majuma 5 potelea mbali, kama ndoa takatifu hiyo haipo hivi karibuni, kama bado kuna muda, labda afikiri tangazo limeletwa mwezi wa 3, ndoa inafungwa mwezi wa 10. Kwa hiyo sasa watu wanaweza kasahau hata kuhusu hiyo tangazo la ndoa. Kwa hiyo mtu anaweza katangaza mwezi huu na baadaye matangazo yakarudiwa pia. Kanisa linaruhusu, halina shida katika hilo. Kitu kingine ni ufuataji utaratibu wa kanuni kama tulivyosema. Ndoa takatifu ya kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume itashuhudiwa na mhudumu halali. Tunaposema mhudumu halali, huyu anaweza akawa shemasi wa kanisa moja takatifu Katoliki, na yeye baada ya kuwa ameruhusiwa na mamlaka husika, kwanza awe na kibali, awe na hii tunaita leseni ya ndoa ya kufungisha ndoa. Usije ukafungisha ndoa tu au tuseme ukashuhudia ndoa bila kuwa na leseni. Kuna leseni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inakuruhusu wewe uweze kushuhudia maadhimisho ya ndoa takatifu. Hilo ni jambo la msingi. Kwa hiyo na shemasi huyo ni mpaka pia aelezwe na Mhashamu Baba Askofu wakati wa adhimisho la ushemasi mtakatifu, daraja takatifu la ushemasi. Huyo shemasi ataambiwa utafanya hiki, utafanya hiki au utafanya hiki. Na Baba Askofu au Mhashamu Baba Askofu ana nguvu na ni haki yake hata anapompadilisha padri kumwambia katika huduma hizi za upadri kwa muda huu utafanya hiki, utafanya hiki, hiki usifanye. Hayo ni mamlaka yake mwenye jimbo au kawaida ambaye ndiye local ordinary, Mhashamu Baba Askofu wa jimbo husika. Kwa hiyo kitu kingine, kibali cha ndoa. Kibali cha ndoa lazima kitolewe na mwanamume na mwanamke ambao wana uwezo wa kisheria kufunga ndoa, hawazuiliwi na kizuizi. Kwa hiyo ni lazima kule kote ambako hao wahusika au huyo mhusika aliwahi kuishi, ni lazima apewe, ni lazima kule kote matangazo ya ndoa yafikishwe, na matangazo hayo ya ndoa yakifikishwa, wataleta majibu kwamba tumetangaza matangazo haya ya ndoa na hatujapata kizuizi. Kwa hiyo wewe paroko au yule padri yeyote aliyepata tangazo la ndoa ana majukumu ya kurudisha majibu, yani feedback, kwamba tumetangaza matangazo ya tarehe fulani tarehe fulani, kwa sababu pale ambapo wachumba wameandika au wameandikisha uchumba na ndoa pale, paroko wa maeneo yale ana wajibu wa kupeleka matangazo kule kote ambapo anajua kwamba huyu au hao wahusika waliishi au wanajulikana, na zaidi ya yote nyumbani kwao, ili kama ulishakula vya watu uweze kurudisha vya watu, sababu wakati fulani wachumba wengine wanakuwa ni matapeli. Mchumba mmoja anakuwa mtu binti au mwanaume tuseme ana wachumba zaidi ya watatu, wanne, watano. Hiki huku ameshachukua mahali, huku amechukua mahali, kule mahali. Anasababisha catastrophe, anasababisha mvurugiko, anasababisha taharuki ya maandalizi ya ndoa takatifu. Kwa hiyo ni hivyo katika maisha, ndoa takatifu Katoliki ni ndoa ngumu sana na ni ndoa yenye thamani kubwa sana, yenye hadhi kubwa sana. Kwa hiyo unapotaka kuingia katika ndoa hiyo ujipange kweli kweli. Sisi mapadri tuwaambie ukweli, usichukulie poa tu kuingia katika ndoa takatifu au kiwepesi wepesi tu. Lazima ujipange sawa sawa, kwa sababu ndoa Katoliki, ndoa ya Kikristo, asili yake ni udumifu.
Udumifu ambao utawafanya muweze kudumu katika pendo, mdumu katika mapenzi yenu, mdumu katika ndoa. Ndoa ya wabatizwa wawili, sakramenti. Ndoa halali kati ya wabatizwa wawili, hii ni sheria ya kanisa namba 1055. Ndoa halali kati ya wabatizwa wawili ni sakramenti. Huwezi kuwa na ndoa halali ya Kikristo kati ya wabatizwa huwezi kuwa na ndoa halali ya Kikristo kati ya wabatizwa wawili ambayo wakati huo huo sio sakramenti. Kwa hiyo ndoa ya wabatizwa wawili hiyo ni sakramenti. Lakini ndoa kati ya mbatizwa na asiyebatizwa sio sakramenti, hivyo hubakia katika ngazi ya muungano asili, inaitwa natural bond. Hizi ndizo sheria za kanisa. Tunaposema shika sheria takatifu za ndoa, hatumaanishi ni sheria moja mbili, ziko rukuki. Ziko rukuki. Katika kitabu cha sheria za kanisa, sheria kanuni za kanisa, sheria za ndoa ndizo zinazoongoza kwa wingi ukilinganisha na sheria nyingine. Kwa sababu ni katika mwito mtakatifu wa ndoa takatifu, sakramenti nyingine zinafuata na miito mingine inatoka pia. Ni wazi sakramenti ya ufunguo wa sakramenti nyingine ni ubatizo. Tukumbuke, huwezi kuwa padri kama hujabatizwa. Utafungaje ndoa? Na kama nyote sio wabatizwa, mtafungaje ndoa kabla hamjabatizwa? Utapokeaje komunio ya kwanza hujabatizwa? Utapokeaje sakramenti ya kipaimara hujabatizwa? Utapokeaje maungamo, sakramenti ya kitubio au maungamo hujabatizwa? Utapokeaje sakramenti ya upadri au daraja takatifu ya upadri hujabatizwa? Kwa hiyo hii inawahusu wanandoa. Kwa hiyo ukumbuke kabisa kwamba zile ahadi utakazozifanya kanisani, hizo ndizo zitakazokufuata. Ndio maana wale Wayahudi walimuuliza Bwana wetu Yesu Kristo, wakauliza Bwana, sasa inakuwaje? Musa alituambia kwamba ni halali kutoa talaka, sasa wewe unatuambiaje? Yaani katika kumtega Bwana wetu Yesu Kristo, kama mnavyomfahamu, majibu yake sio ya moja kwa moja. Aliwaambia Musa aliwaruhusu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo, kusoma kitabu cha Mwanzo, inapaswa kuwa sura ya tuone kitabu cha Mwanzo, tuongozwe na maandiko matakatifu. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili aya ya 18 tunasema, Bwana Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake, nataka kumfanyizia msaada wenye kufanana naye, au msaidizi. Bwana Mungu akafinyanga kwa udongo wanyama wote wa porini na ndege wote wa angani, akawaleta mbele ya mtu ili aone atawaita majina gani. Nao wote walio na uzima waitwe jina lile la Yesu alilowaita lile yeye atakalowaita. Mtu akawaita majina yao wanyama wote wa kufugwa, ndege wa angani, wanyama wa porini, lakini hakuonekana msaada wa mtu wenye kufanana naye. Hapo Bwana Mungu alimtia mtu usingizini mzito, naye akalala. Halafu akatwaa ubavu wake mmoja akatia nyama mahali pake. Ndio anasema sasa, huyu ni mfupa kutoka mifupa yangu na nyama kutoka nyama yangu. Kwa hiyo tangu asili wanandoa wamesisitizwa kubaki na umoja, umoja, umoja katika ndoa Yao na makubaliano yao. Kwa hiyo kwa sababu hiyo mwanamke atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mke wake, nao watapata kuwa mwili mmoja. Na wote wawili walikuwa basi inaishia hapo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tangu mwanzo, ukisoma hiyo kitabu cha Mwanzo sura ya pili ya 18, 19, 20 na kuendelea mpaka 24, unaona tangu asili ndoa imekuwa ni kati ya mume mmoja na mke mmoja. Kwa hiyo ndoa asili yake ni kati tuseme tangu mwanzo Mungu amemuumba mwanadamu aweze kuishi na mwenzi wake, wale wenye ndoa. Kwa hiyo tangu asili mtu atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mwanamke. Hakusema watu watawaacha wazazi wao na wataenda kuishi wake wengi au wame wengi. Hizi ni tamaa za kidunia ambazo zinawafanya watu watetee kuoa wake wengi. Kwa hiyo tangu asili Mwenyezi Mungu hata Adamu mwenyewe aliyepata mke kutoka moja kwa moja kwa Mungu, Adamu hakupata wake wawili waliotoka kwenye mbavu zake. Mungu hakumpatia Adamu wake wawili. Kwa hiyo tangu asili mtu ameandikiwa kuwa na mke mmoja. Mambo mengine hayo ni justification za tamaduni, mila na desturi ambazo kwa kweli hazina mashiko. Kwa hiyo tangu mwanzo mume ametakiwa kuishi na mke, mume mmoja, mke mmoja. Kwa hiyo hakuna uhalali wowote wa kuhalalisha wake wengi. Na kama Mungu, hata Mungu tunaamini na tunajua Mungu Mwenyezi ni mwema na mkarimu, lakini hakumkarimia Adamu wake wawili, alimpatia mmoja, na maana yake aliona anamtosha. Sasa zaidi ya yote hapo ni mambo tu ya kibinadamu, tamaa na udanganyifu wa moyo na mwili. Mungu Mwenyezi akubariki sana katika yote. Ni mimi Libe TZ Learning Desk, Desk 2 toka Mvumoni mwa Ziwa Tanganyika. Usisahau kusubscribe channel yetu. Ukiona kitufe chekundu katika channel yetu, nimekuwekea link hapo. Kitufe kimeandikwa subscribe, ubonyeze hicho kitufe ili uwe mtu wa kwanza kupata mambo mbalimbali katika vipindi vyetu maridhawa. Wanasema mwisho wa kipindi kimoja ni mwanzo wa kipindi kingine. Usikose, na baadaye tutaendelea na vipindi vingine vya lugha mbalimbali kama lugha Arabia. Ahlan wa sahlan marhaban, ana abuna Simoni fi alkanisa, ana mudaris fi lugha arabia, ana walekto almabamba sahri karia, ana mudaris fi lugha arabia, walakini ana talibu fi lugha arabia. Suritu libirikaika, suritu libirikaiki, suritu libirikaikum. Ahlan bikum, ahlan wa sahlan. Anar almashaka walakini lata yasu. Ahlan bikum, ahlan bikum. Mungu akubariki sana, asante sana. Shukran jazilan. Mungu akubariki sana. Bismillah abi wa ali bin wal qudus la ilaha illa wa ahidi. Amen. Asante. Ma'asalama.